Jeshi la Polisi mkoani Geita linawashikilia watu wawili, mmoja akiwa mtumishi wa serikali na mwingine akiwa ni mkandarasi wa ujenzi wa barabara iendayo katika kata ya Nzera wilayani Geita mkoani Geita kwa tuhuma za kujenga madaraja yaliyo chini ya kiwango, huku wakidiriki kuidanganya kamati ya siasa ya wilaya hiyo inayokagua miradi ndani ya halmashauri ya wilaya ya Geita. Akitoa maagizo hayo, mkuu wa wilaya ya Geita ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, ndugu Wilson Shimo, amesema kamati hiyo hawajaridhishwa na utendaji kazi wa mkandarasi huyo, huku akisema ujenzi unaoendelea kufanyika uko chini ya kiwango. Ikumbukwe kuwa kamati ya siasa ya wilaya ya Geita kwa kushirikiana na wajumbe katika kamati hiyo wamefanya ziara ya kukagua miradi mbalimbali iliyotekelezwa kwa kipindi cha miezi 6 iliyopita, ambayo fedha hizo zilitolewa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ikiwemo kujenga madarasa kwa ajili ya wanafunzi, vituo vya afya pamoja na ujenzi wa barabara ndani ya halmashauri ya wilaya ya Geita.
Barabara hii inayojengwa ya lami hapa Nzera ina zaidi ya thamani ya milioni 400. Ni kazi kubwa ambayo wananzera tumepewa heshima hii kwetu. Ni imani yangu kwamba kila mmoja wetu ataendelea kufurahia, lakini pia kuitumia barabara hii katika mambo ambayo ni ya kiuzalishaji. Lakini la tatu, wasimamizi wa ujenzi wa barabara hii naomba waongeze umakini. Kama ni injinia wa TARURA, ongeza umakini. Kama ni mkandarasi, ongeza umakini. Ambacho kimeonekana hapa leo ni uharibifu na uhujumu wa wazi wazi, na ndio maana tumechukua hatua hapa hapa. Msimamizi wa barabara kwa maana mkandarasi na msimamizi mwenyewe kutoka TARURA itabidi watueleze ni kwa nini wanaingiza vifaa vya ujenzi katika karabati hii ambavyo havijakidhi viwango. Kwa hiyo sote ndugu zangu, tuendelee pia nasi kuwa karibu na vifaa ambavyo vinawekwa katika maeneo yetu ya barabara. Leo hii hiki ambacho tumekuta hapa, kama hii sio ziara, tusingeyagundua haya yote, lakini ni udanganyifu na wizi mbaya ambao ungeendelea katika barabara hii, na baada ya mwaka mmoja au nusu mwezi barabara inafanya nini? Inanepa kwa sababu ya ubovu na udhaifu wa matili ambayo yametumika hapa. Kwa hiyo niombe sana ndugu zangu TARURA, kaeni karibu na miradi. Ndugu zangu mainjinia, kaeni karibu na wakandarasi, vinginevyo tutakwenda kuishia mahali ambapo sio pazuri tena.
Barabara ya lami hapa kwetu Nzera tumepewa kilomita 1.8. Tumeanzia kule hospitali na hapa zinakuja kilomita 1.8. 1.8 maana yake ni nini? Ziko zaidi ya bilioni 1.6 zimekuja kwenye barabara hii ambazo Mheshimiwa Rais ameleta kutuletea lami sisi hapa. Kwa ndugu zangu, wajibu wetu kama chama, fedha ambapo serikali inapoleta, wajibu wetu kufuatilia miradi inayotekelezwa. Je, inatekelezwa kwa viwango kama ambavyo Mheshimiwa Rais anataka iwe? Mheshimiwa Rais ameamua alete lami hapa. Kwa sisi wajibu wetu sisi kama chama CCM wilaya Geita, wajibu wetu ni kufuatilia kuona kwamba dhamira ya Mheshimiwa Rais inafika kwa wananchi. Kwa hiyo mkiona tumekuja hapa leo tulikuwa tunafuatilia barabara hii, niwaambieni ukweli, sisi ni jicho la tatu la Mheshimiwa Rais. Sasa jicho hili lazima tuwe wakali tunapoona kwamba mambo hayaendi. Kwa mfano leo tumeona hapa kuna udanganyifu. Wako baadhi ya makandarasi janja janja, wako baadhi ya makandarasi wanakuwa janja janja kama huyu hapa. Yeye mmeona karavati iliyoletwa hapa. Tumeambiwa karavati itakiwa ina na nondo ya milimita 6 na kuendelea. Nondo ina milimita 4. Nyewe wenyewe mmeona hapa. Karavati nyingine zimepasuka pale, karibu tano zimepasuka pale. Kuna nyingine imepasuka hapa. Yaani maana yake ni nini? Tusipofuatilia dhamira ya Mheshimiwa Rais kuleta lami hapa haitafika vizuri. Maana yake ndani ya siku chache hatutakuwa na barabara hapa. Kwa hiyo niombe sana, kandarasi janja janja Geita hawatakuwa na nafasi. Kandarasi janja janja, mimi niombe serikali. Nipongeze sana mkuu wa wilaya kwa hatua ambazo umechukua. Pongeze sana mkuu wa wilaya kwa hatua ambazo umechukua. Tunataka iwe hivi. Kandarasi janja janja kama hawa sisi hatuwahitaji. Nimesema sisi jicho la tatu la Mheshimiwa Rais.
Lazima tuhakikishe fedha ambazo Mheshimiwa Rais zinafika kwetu zimefanya kazi iliyokusudiwa.
Mradi huu utekelezaji wake ulianza rasmi mnamo tarehe 27 mwezi wa 10 2022 na unatakiwa kukamilika tarehe 24 mwezi wa 4 2023. Mpaka sasa mradi huu una asilimia 37 ya utekelezaji na kiasi alicholipwa mkandarasi hajalipwa mpaka sasa. Kazi zilizofanyika ni kuleta mitambo katika eneo la kazi, kusafisha eneo la kazi, kazi za uchimbaji na ushindiliaji wa kifusi kwa maana ya fill pamoja na G15, ujenzi wa makalavati ukiwa unaendelea. Barabara ya pili ambayo ni Nzera Hospital ndo hii yenye mkataba namba 56. Gharama za mradi ni Tanzanian shilling milioni 559,386,000 kwa urefu wa kilomita 1. Mradi huu utekelezaji wake ulianza rasmi mnamo tarehe 5 mwezi wa 10 2022 na unatarajiwa kukamilika tarehe 3 mwezi wa 4 2023. Mpaka sasa mradi huu una asilimia 52 ya utekelezaji na kiasi alicholipwa mkandarasi ni milioni 227,768,600 sawa na asilimia 41 ya gharama ya mradi. Kazi zilizofanyika katika barabara hii ni kuleta mitambo katika eneo la kazi, kusafisha eneo la kazi, kuweka na kusambaza vifusi kwa maana ya fill, kuweka na kusambaza vifusi kwa tabaka la kwanza kwa maana ya G15 ambayo ni subgrade layer, lakini pia ujenzi wa culvert unaendelea. Changamoto katika barabara zote mbili ilikuwa ni upatikanaji wa eneo la uchimbaji wa kifusi chenye ubora kwa ajili ya ujenzi wa barabara.